Mambo vipi Shamsa?
Thank you, Safi.
Pendeza sana.
Thank you, darling.
Okay, leo ni siku ya ufunguzi naweza nikasema wa tamthilia mpya ya muziki, mwanamuziki. Niambie umeshiriki kwenye tamthilia hii?
Hapana, sijashiriki. Ila mimi ni moja ya zao la Jerusalem Film Company. Yaani zao la JB, ni mtu ambaye amenikuza, nimepata nafasi kubwa sana kucheza movie nyingi sana kwenye kampuni yake. Ndio maana nipo hapa.
Ile taarifa ya JB kusema kuwa ataachana na kuigiza, atakuwa anakaa nyuma ya kamera, wewe kama mwigizaji mwenzake ambaye pia unasema amekukuza, uliipokeaje?
Of course inauma kwa sababu ukizungumzia JB ana uigizaji wake wa tofauti, yuko so unique. Yaani hamna mtu ambaye anaweza akaichukua nafasi yake. Ukiangalia appearance yake, uigizaji wake, yani inauma, lakini pia on other side ana sababu zake mwenyewe za kuwa nyuma ya kamera, labda ameamua kuwapisha na wengine, watoto wengine wakuze kama mimi alivyonikuza. So it's sound good, yeah.
Kuto kushiriki kwako kwenye tamthilia hii ya mwanamuziki ni kwamba mpunga au bajeti haikufikia ile pesa ambayo ulikuwa unaitaka au nini ambacho kimefanya hakushiriki kwenye tamthilia hii?
Sikushiriki kwanza kwa sababu sikuwa na nafasi kwenye hiyo tamthilia, na pia mimi nilikuwa na shuti sehemu nyingine, na pia kwa sababu mimi tuna mkataba kufanya kazi nyingine. Unajua inapokuja swala kwa mimi nachezea kwenye Jerusalem Film Company, kwa hiyo JB anaumizaga kichwa sana, yani kutafuta story kubwa itakayo nibeba mimi, itakayofanyaje. So hiyo ndo sababu.
Okay.
Yeah.
Tumeingia mwaka mpya 2022, tumewacha 2021. Na mimi kuna vitu ambavyo umejifunza labda kupitia mwaka uliopita, makosa ambayo uliyapitia ambayo hautatamani aje kutokea. Kitu gani ambacho umejifunza kikubwa ambacho pia labda hautatamani kitokee kwa mwaka 2022?
Mimi kiukweli najifunzaga kila siku. Kwa sababu unaambiwa huwezi kusema nimeshajifunza hiki mimi niko sahihi, no. Yaani mimi kila siku ni mtu ambaye nakuwa katika kujifunza, najifunza vitu vingi, nimejua vibaya, nimejiepusha na vibaya, nimejiweka karibu na vitu vizuri. Lakini kikubwa nilichojifunza ni kufocus kwangu mimi mwenyewe, yani kujifocus katika maisha yangu, kutoangalia maisha ya mtu mwingine, kutojali ya watu, nijali ya kwangu mwenyewe. Na nimejifunza kwamba maisha ni yako wewe na si ya mtu mwingine. Kwa na mimi nimesimamia kwenye hiyo kauli 2022.
Okay, kitu gani ambacho kinakufanya ukikaa una regret kwa kuwa ulikifanya labda mwaka 2021?
Mimi ni mtu ambaye huwa nikifanya kitu nafanya kwa akili yangu na si kwa kusukumwa na mawazo au na hisia au na chochote. Kwa chochote nilichokifanya mwaka jana nilikifanya kwa akili yangu timamu, kwa siwezi kujutia.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu kanong'oneza pambia mapenzi amemchapa sana mwaka jana.
Mapenzi mimi hajanichapa mwaka jana. Mimi tangu 2022, tangu 2019 mimi niko very happy katika mahusiano yangu, yani yako hivi yamesimama matamu. Yeah.
Niliona
Hivi karibuni kuna tetesi amini mwaka jana nilikuwepo hapa nakusubiria. Mwaka jana tetesi zimevuma sana, Shamsa karudiana na aliyekuwa mume wake Chidi Mapenzi. Watu wakaona Shamsa kweli kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinapostiwa postiwa kuashiria kwamba wewe na Chidi mmerudiana. Ni kweli sasa hivi uko happy na umerudiana na Chidi ama kuna mshikaji mwingine sasa hivi?
Naomba tu ningeweka sahihi kitu kwa sababu nimekuwa nikiuliza sana. Mimi na Chidi tuliachana na tulivyoachana tuje kurudiana. Ni mtu ambaye namheshimu, alikuwa ni mume wangu, ni mwanaume wa kwanza kunitolea mahari, barua, si kunioa, yeye ndio kunifundisha ndoa, kanifundisha biashara, namheshimu kwa hilo. Naye pia nimemfundisha vingi katika maisha yake ambavyo anakuwa navyo, ananiheshimu. So sisi ni watu ambao si maadui, ni marafiki. Sema tu unajua kwa sababu wabongo wamezoea kuona mtu fulani ameachana basi lazima vikumbo wapigane, watukanane, mafumbo, umeona, ndio wanaamini kwamba watu wameachana. Lakini mkisema mmeachana, mkaweka pembeni mahusiano, mkawa marafiki, mkafanya biashara wote, na ukizingatia yeye anajua biashara zaidi kushinda mimi, kanitangulia. Kwa hiyo ukiona ule ukaribu unaona hao wamerudiana. Lakini mimi na mahusiano yangu mengine kabisa na mtu ambaye nampenda sana na ananipenda sana. So hivyo
Mlifunga ndoa ya Kiislamu eh? Na tunafahamu kwamba na wewe ukifunga ndoa ya Kiislamu it means wewe ni Muislamu na Chidi ni Muislamu pia hivyo hivyo. Tunafahamu kwamba Kiislamu ama kisheria za kidini talaka tatu ndo mnakuwa mmeachana. Akikupa talaka moja it means mnaweza mkarudiana. Akikupa ya pili mnaweza mkasameana. Akikupa ya tatu akitaka mpaka akuoe tena. Chidi kakupa ama nataka kufahamu Chidi kakupa talaka ngapi?
niolewe kwingine alafu nifike ndo nije. Mimi Chidi kanipa talaka mbili ambazo ni mpaka aje nioe upya, nitolee mahali, yani tufunge ndoa upya ndo tunarudiana hiyo talaka mbili. Lakini why tunapoteza muda wa nini? Wanawake wote warembo waliokuwepo aje hangaike na mimi yule yule used jamani. Kuna lipi jipya? So lazima aende sehemu nyingine.
Labda pengine kwa maisha ambayo mliishi nayo na mwenyewe amekiri kwamba kuna baadhi ya vitu vingi umemfundisha na ulikuwa ni mwanamke bora kwake. Pengine labda ule ubora wanasemaga ng'ombe azeki maini bwana, siku zote wema mtu upogo. So labda pengine yale maisha uliyomfundisha atakuwa labda na miss labda au hisi chochote labda kurudiana au hisi chochote kile, labda kuna haja ya kurudiana nyinyi kumaliza ile tofauti na kuendeleza familia.
Labda nikujibu tu kitu kimoja. Yaani kutoka moyoni mwangu, Mungu ananishuhudia huyu hapa. Kama kuna kitu nakitamani mwaka huu 2022 Chidi aoe jamani. Yaani nitashukuru, si niwaambieje. Yaani naomba Mungu kila siku, anasemaga hivi, ukimwambia mwenzio baraka inaanzia kwako afu inaenda kwake. Kwa mimi naomba Mungu huu mwaka kabla hujaisha Chidi aoe, na kila siku naombaga uoe. Yaani akioa mimi nitafurahi sana kwa sababu pia mimi nitakuwa uhuru. Haya maswala mtu niuliza atakuwa ni mume wa mtu. Maana hata nikiandika hiki nampiga kijembe ex husband au labda sijui hiki. Kwa hiyo ni mzigo ambao naona ni mauvaa mkubwa ambao unanikera. Kwa hiyo mimi nachomba Mungu kikweli mwaka usiishe Chidi aoe, na kama nanisikia Chidi Mapenzi ndio uoe baba, oa, ili watu waone kabisa kwamba wewe ni mtu mume wa mtu fulani. Na mimi watu wanisumbua kuniuliza maswali kama haya, hawa waandishi wa habari jamani.
Mwaka 2021 tunafahamu kwamba kulikuwa kuna marafiki zako, wapo marafiki ambao uliona labda kwako hawana potential ukaamua kuachana nao.
Okay.
Na nataka kufahamu bado tunaendelea na wale marafiki ambao wako potential 2022 ama wale wa 2021 walizingua tunaweza tukawapa nafasi?
Mimi naamini kwenye kusamehe, tunasameheana, lakini kaa kule na mimi nikae huko. Ndivyo maisha jinsi yalivyo. Na mimi ni mtu ambaye si mtu wa marafiki, hilo la kwanza namshukuru Mungu. Mimi rafiki zangu hasa ni familia yangu, hasa wale watu ambao najua wananipenda kutoka moyoni mwao. Nikizungumza hivyo na mimi na familia yangu ndogo ambao nikikutajia kwa haraka na namaliza hata ukiniamsha usiku kwamba kuna mama yangu, kuna mtoto wangu, kuna Obama, kuna Juma, kuna dadangu Sekela, kuna Meki, kuna mdogo wangu, kuna Egra, kuna Suzi. Yaani ni watu ambao nikiamka paf nakwambia these are my people. Ni watu ambao wananipenda kutoka moyoni, najua kabisa wananipenda. Nikizingua wanaumia, nikifurahi, nikitengeneza kitu kizuri wanafurahi. So hivyo.
Okay.
Kwa mantiki hiyo ina maana yule rafiki wa 2021 mlozinguana hamwezi So
Tuendelee tu. Yaani kama vita vilitokea vilitokea. Hakunaga vita amani. Kama vilitokea vita mwaka jana tulinuniana, tunaendelea kununiana. Kwani I don't want to talk about her.
bado kuna vita kati yako na Zamaradi Mketema? So vita iendelee.
Jamani niache.
Mabomu tupige.
Niache mimi.
Tuje na mitutu.
Okay, moja ya kapo ambayo imeongelewa sana na bado inaongelewa ni kapo ya Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, na hivi karibuni niliona uliwaposti kwenye Instagram account yako na ukaandika ujumbe fulani hivi na ukamalizia unawapenda. Kitu gani ambacho kinakuvutia kwao haswa?
Mimi kiukweli ninachowapendea ni kwamba mimi kwanza Aunty ni mtu ambaye namjua sana. Katika watu ambao hawaishi maisha ya ufeki ni Aunty Ezekiel. Yaani hayuko fake kabisa. Kwa hiyo unaona hata couple yao haina uongo. Unajua kuna couple zingine mimi nazijua. Mfano mimi mmoja wao, unajua mahusiano ya kwenye mitandao tusiamini sana. Kwa mfano mimi ni mmoja wao watu ambao nilikuwa nikikanda nalia nikitoka nje, mume wangu nakupenda kwenye mtandao. So mapenzi kwa mitandao yani yasikuumiza hata mdogo wangu. Kaona wala wanapendana mimi si nitapata kama yule. Hapana, hizi ni movie. Action naanza. Ni kesi hapa. Ni hivyo. Lakini kwa auntie ni tofauti, ni mtu ambaye namjua, yani yuko hivi. Yani ukimkuta Kusa na auntie, yani katatu maisha ya kawaida, wewe mwenyewe utafurahia, utasema natamani na mimi ni wao. Yani wako sorry, wanaendana tabia zao wote, wambea wambea. Ukikaa hapo ukinuka na utasemwa. Yani ni marafiki wale zaidi ya mapenzi. Yeah.
Okay, wambea wambea, wewe naye mbea. Hem, kwanza tupige kwanza story za kimbea.
Ndio hivyo hivyo. Ndio familia yetu, sisi wambea.
Bwana, story mkubwa na mdogo, anti mkubwa ameenda age, wengine wanaongea na nini, Kusa mdogo.
Nikwambie kitu. Inapokuja swala la mapenzi, umri is just nothing. Au watu wazima wengine tushakuwaga nao, watu wazima ovyo. Yaani unakuta mtoto mvulana mdogo lakini ana hekima na busara kuliko hata yule mtu mzima. So when it comes kwenye mapenzi, bwana we, kila mtu ana kitu chake anachokiangalia. Yeah.
Katika watu wazima ulishawahi kupitia mahusiano na mtu mzima?
Not? Nishawahi, lakini mtu mzima ovyo.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.